Hakuna. Mungu kama wewe. Yesu hakuna. Mungu twasema, kwa upendo twasema, kwa uzima twasema. Twasema, kanisa lasema, Tanzania yasema. Oh, Jesus. Oh, twasema, Yesu twasema, Baba twasema. Naomba ombea neno.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Mungu wetu kwa ajili ya leo, kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye atasimama mbele yako. Mungu umempa amana, umempa uwezo wa kusema nasi watoto wako.
24 mstari wa kwanza. Napenda tuliheshimu neno la Bwana katika msimamo. Tunaweza tukasimama kwa dakika moja tu, tunasoma neno. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote wakaao ndani yake. Amen. Unaweza kukaa. Bwana akubariki sana. Huwezi kuja kumshukuru Mungu mikono mitupu, kwa sababu Mungu anakuwa mfalme. Bwana apewe sifa. Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 28 kwamba nimekuja kuleta ufalme wa Mungu duniani. Na wakati anaanzisha ufalme wa Mungu, maana yake mahali popote pana ufalme pana mfalme. Bwana apewe sifa. Mungu ni mfalme. Na Mungu akiwa mfalme, manake yeyote anayemtembelea mfalme lazima abebe zawadi ya kwenda kumuona mfalme, kwa sababu bila zawadi huwezi kabisa kumuona mfalme. Bwana apewe sifa. Ni kanuni, mahali popote pana mfalme. Ukienda kwa mfano Uingereza kwenda kukutana na malkia, lazima ubebe zawadi. Na sisi tumekuja kumshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu nchi ni mali yake na sisi tu mali yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sisi tumekimiliki ni cha kwetu. Vyote ambavyo tunavimiliki hutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ninayo sababu chache ambayo nitatamani kuongea na wewe, alafu tutapita kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu ya kwanza ni kwamba dunia yote nzima, maji, miti, wanadamu, pesa na vitu vyote ni vya Mungu. Hakuna mtu alikuja duniani na kitu ambacho amekiongeza. Vyote tulivikuta na vyote ni vya Mungu na vyote tutaviacha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wewe utaongeza katika dunia hii. Vyote ambavyo tunavyo ni vya Mungu. Na wakati tunapomshukuru Mungu, tunatakiwa kumshukuru na vitu vyetu vyote. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba tumekuja katika dunia hii, hatujaleta kitu chochote na hatutaondoka na kitu chochote. Jinsi tulivyokuja duniani ndio jinsi tutakavyotoka duniani hii.
Bila kubeba kitu hata kimoja. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mahali popote ulipo usiringe na kila ambacho umemiliki na kila ambacho uko nacho kwenye maisha yako. Kumbuka kila siku kwamba vyote umevikuta na vyote utaviacha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sikiliza, vitu ambavyo unavyoamka asubuhi na mapema kwenda kuvitafuta na kuchelewa kulala, lakini siku ya mwisho utaondoka hata na kitu kimoja. Siku ambao utafariki, haujazikwa, ndugu zako wanaanza kuhesabu mali zako. Hujazikwa, wanaanza kutafuta kujua alikuwa na viwanja vingapi, kwani alikuwa na gari, na hati ya nyumba nani ameificha. Kwa hiyo wanaanza kutafuta. Tayari ndugu zako wameanza tayari kupanga ni jinsi gani watakavyogawana mali zako. Bwana apewe sifa. Ndio kwa maana wakati tunapomshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa moyo wetu wote. Bwana apewe sifa. Vyote ambavyo tunaweza tukamiliki, magorofa, manini, magari, vitu vyote, suti, sijui nini, magauni mazuri, lakini siku utakufa vyote vitabaki. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Ayubu anasema katika kitabu chake Ayubu 1:21, Bwana apewe sifa, anaongea kuhusu maisha ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Ni kwamba tulikuja na sisi tutafanyaje? Tutaondoka. Pamoja na elimu ambayo yote umemiliki, una diploma, una master, hivyo vyote siku utakufa vyote vitakuwa na maana, vitakuwa batili katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumbuka kila siku kumshukuru Mungu katika maisha yako. Kumbuka kumshukuru Mungu na kumbuka kumshukuru Mungu na vitu ambavyo umemiliki, kwa sababu Mungu akitamani kukunyang'anya anakunyang'anya siku moja. Leo tunauana kwa sababu ya mali, lakini haya yote tutayaacha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumbuka katika maisha yako kwamba hauna kitu ambacho ulichokuja nacho na hakuna kitu utaondoka nacho. Sijawahi kumwona mtu amezikwa na magari. Sijawahi kumwona mtu amezikwa na makampuni yake. Vyote ameviacha. Size kabisa ya kaburi ni sawa kwako na kwangu. Bwana apewe sifa. Kaburi lako litaota nyasi na kaburi langu litaota nyasi. Bwana apewe sifa. Lakini kuna watu wakilala ni kama wanalala juu ya pesa, lakini unakuta kabisa hawana nguvu mwilini, wameshapooza. Lakini kama Mungu amekupa nguvu, jua kabisa kwamba hii nguvu ni Mungu ndo amenipa na natakiwa nimtumikie naye. Bwana apewe sifa. Unajua siku mtu akifa, hata kama alikuwa kwenye kampuni fulani walikuwa wanamlipa vizuri, siku hiyo hiyo mshahara wake umesimamishwa. Na watamtuma meneja, atakuja pale ataongea vizuri, huyu alikuwa mfanyakazi bora hivi na hivi, anatoa rambirambi, basi ndio mwisho. Bwana apewe sifa. Hawatasema kwa sababu alikuwa mfanyakazi bora tumwombe Mungu amwamshe. Watasema Mungu ametoa na Mungu amefanyaje? Mungu amefanyaje? Mungu ametoa na Mungu ametoa. Jina la Bwana. Ndio hivyo watasema. Kwa hiyo kama Mungu amekupa nguvu, unatakiwa kumshukuru Mungu kwa nguvu. Hakuna mtu anayeongeza siku kwenye maisha yake. Hakuna mtu anayeongeza sekunde kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kila siku ya maisha yetu, na hatuna haja ya kumkatalia Mungu na kitu chochote kwenye maisha yetu. Pointi Ya tano ni kwamba kibali na fursa ni Mungu ndo anayetupa. Ukipata kibali cha kukubalika mahali popote, ujue ni Mungu. Na ukipata fursa ya kufanikiwa katika maisha, jua kabisa kwamba ni Mungu. Bwana apewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 11, wameleta sifa kwamba wapo watu wenye nguvu, wapo watu ambao ni wenye hekima, wapo watu ambao ni maprofesa, watu wenye hekima, lakini hekima yao haiwasaidii. Bwana apewe sifa. Amesema kama mbio ilikuwa kwa ajili ya watu wenye mbio sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maana yake kuna vitu ambavyo ukiviangalia ni kwamba vinaelekea kwa watu fulani, lakini watu wengine wasingevipata. Lakini kwa sababu neema na fursa inatoka kwa Mungu, na ndio kwa maana na sisi tunahesabika katika wale watu. Bwana tubariki sana. Ukipata fursa ya kuwa mfanyakazi kwenye kampuni, ujue ni neema ya Mungu. Ukiolewa, ujue kabisa ni neema ya Mungu. Ukipata fursa ya kufanya kabisa vizuri kwenye huduma. Unajua kuna watu ambao hawajui kuongea lakini wana huduma kubwa. Lakini kuna watu ambao wanajua kufundisha, wanajua, lakini wanashindwa kwenye huduma. Lakini unaweza kufikiria kabisa kwamba yule ambaye ni profesa kama mzee hapa amesema kabisa yeye Mungu amemjalia neema.
Bwana asifiwe sana. Utoaji ni uko pale pale, hatuwezi kukwepa, lazima tuwe watoaji. Mimi ninafahamu, lakini pia nataka nitamke baraka kwako pia kwamba tunashukuru kwanza kwa ujumbe mzuri ambao mtumishi wa Mungu amesema na sisi. Nafikiri tumesikia wote kwa pamoja. Neno la Mungu ni roho na linakuja maisha yetu, linavaa miili yetu pia, linaponya maisha yetu pia kwa ujumla, kwamba hatuna kitu ni kweli. Hatukuja na kitu na tutaondoka pasipo na kitu. Vyote tulivyo navyo ni vya watu, sawa. Na hata watu wengine tunasema kwamba ni vya watu, sababu baada kama mimi nikiondoka, alisema mchungaji hapa kwamba hata yule mama atafikiri kwamba hapa kwenye kitanda hiki huwa na mota pia. Kumbe ni vizuri kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu ili baada ya maisha haya nikute kwamba kuna mahali ambako nimeweka vitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kazi ya kule Songea sio bure na kazi ya hapa sio bure kwa watumishi wa Mungu kwa hapa kwa ujumla. Nimemwona Bwana akitubariki kwa njia ya utoaji. Wakati mwingine tunatembea hatuna kitu mkononi, lakini tunamwamini Bwana kwamba kuna kitu tumeweka kwa Bwana. Kwa hiyo
Na alipowatoa alitoa kama wanyama, lakini Mungu alipopokea alipokea harufu nzuri yenye manukato. Kwa hiyo sadaka unapotoa kwa moyo wa imani, kwa moyo wa kupenda, unaweza ukatoa kama pesa, unaweza ukatoa kama mnyama, unaweza ukatoa kama gari, ila unapotoa kwa imani na kwa moyo wa kupenda, Mungu inageuka mbele za Mungu, inakuwa ni harufu ya manukato. Na inapokwenda mbele za Mungu, sadaka ina uwezo wa kumfanya Mungu afanye agano, ina uwezo wa kumfanya Mungu ajibu, ina uwezo wa kumfanya Mungu aahidi hata kile ambacho ulikuwa hujakitarajia. Sadaka inamkonvinsi Mungu kuliko maombi. Kwa hiyo unapofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakika hauwezi kupoteza, na kila unachokifanya kitakumbukwa vizazi na vizazi. Mtumishi wa Mungu ameongea habari za Suleimani kwamba Suleimani akubarikiwa kwa sababu ya hekima. Kilichovuta Mungu kumpa hekima ni sadaka. Aliteketeza ng'ombe 1000 mtu mmoja, baada tu ya kuketi kwenye kiti cha ufalme. Akasema, hii fadhili niliyofanyiwa nimfanyie nini Mungu? Akatoa sadaka ya ng'ombe 1000. Kwa mtu wa kawaida sio rahisi. Lakini Mungu alipoona ile sadaka, Suleimani hakuomba maombi. Mungu alimwambia, unataka nikufanyie nini? Kwa hiyo sio maombi mengi yanayoweza kumshawishi Mungu atende, ni sadaka iliyo kubwa inayotoka ndani ya moyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliosimama mahali hapa. Wametamka maneno mengi, wameachilia baraka juu ya kanisa hili Jehova. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyempaka mafuta na kumsimamisha mahali hapa. Umempa maono Bwana kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Nasi tuko hapa kama ulivyosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Ni kama yale mafuta yanayoshuka katika ndevu za Haruni. Mfalme wa amani, tumekusanyika kwa sababu ya upendo wako Kristo Yesu.
Jehova, tunaomba ukakamilishe kile kilichoanzishwa mahali hapa. Kazi hii Bwana ikaendelee na kuenea Jehova, na umoja huu Mungu kati ya watumishi na watumishi ukaendelee kuimarika kwa ajili ya kujenga ufalme wako na kufitini ufalme wa giza. Ufalme wa shetani ukazidi kupotea, wa kwako ukazidi kuinuliwa. Wainue vijana wa mahali hapa, wainue wanawake wa mahali hapa, wainue wababa na watoto. Bwana, jina lako likapate kutukuka na kinara cha madhabahu.